Makofi na vigelegele.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, hapa Arusha ilikuwa unazungumzia kitovu cha utalii sawa, lakini hapa ilikuwa pia kitovu cha maandamano. Hapa ilikuwa maandamano, hapa ni kupanga tu, tarehe tu zinapishana. Na mimi nakwambia hivyo kwa sababu niliwahi kuwa opposition upande wa pili ule mwingine. Nimeshashiriki maandamano hapo karibu matatu. Tunapigwa, tunaendelea. Lakini sasa Mheshimiwa Rais ameweka mazingira mazuri sana ya kisiasa. Na maandamano yenyewe wakati ule ilikuwa sio maandamano ya kawaida kwa sababu yalikuwa yanazuiwa. Kwa hiyo ukizuiwa maana yake unalazimisha. Na mambo yanayozuiwa huwa yanavuta wananchi. Kwa hiyo yanazuiwa, ngoja twende. Kuna kitu hapa. Kwa hiyo vijana wote wanahamasika wanakuja. Lakini siku hizi maandamano yameruhusiwa. Wewe ukiandamana andamana tu na polisi tutakupa. Sasa hayavutii tena. Watu wanaenda wenyewe, wanatembea, wanafika mahala, wanakuwa na jasho, wanakaa, wanakunywa soda, haya kwa herini. Sasa kumbe dawa ya Mheshimiwa Rais ambayo amekuja nayo, kumbe dawa ya maandamano usiyazuie. Usipoyazuia, anayetaka kuandamana ataandamana, lakini ukiyazuia tu, hasa vijana ambao wanawaita wadudu ndio wanapenda hayo mambo. Sema kwani amezuia? Ngoja twende tuone. Kwani anataka kwenda kutesa mabomu yanaonekanaje? Kwa hiyo sisi tunashukuru Mheshimiwa Rais kwa kweli amelifanya jiji la Arusha litulie na nchi nzima itulie. Kwa hivyo wageni wanaokuja, kwa sababu kule nje huko maandamano ni dalili ya shari. Why people are demonstrating? Something must not be okay. Sasa if something not okay, kwa nini niende huko? Wanataka kwenda sehemu kupumzika, watulie. Kwa sababu kama wanaandamana maana yake naweza kuwa nimekaa hotelini nikarusha mabombe machozi, yani yanamkumba na ambaye hahusiki. Kwa hivyo mazingira ya kisiasa ni muhimu sana katika kuvutia wawekezaji, na ndio maana tunampongeza Mheshimiwa Rais katika eneo hilo kwamba ndio mtaji wetu mkubwa. Na nyinyi mnafahamu, na kwa sababu za kidiplomasia siruhusi kutaja nchi zingine hapa, lakini mnafahamu wote mazingira ambayo yanaendelea katika baadhi ya nchi hapa Afrika. Hayo mazingira hayawezi kuwa mazuri kwa ajili ya biashara na uwekezaji. Na kwa sababu hiyo tutoe wito kwa wafanyabiashara wetu wa Tanzania na wawekezaji wetu. Hapa duniani changamoto huwa zinazaa fursa. Kwa hiyo zinapotokea changamoto sehemu zingine, maana yake yenyewe mchangamkie, iwe ni fursa kwa upande wenu. Na fursa huwa zinadakwa. Kwa hiyo dakeni fursa. Sisi kama serikali tumeshaweka mazingira mazuri sana, lakini serikali hatufanyi biashara. Biashara hufanywa na nani? Na wafanya biashara. Kwa hiyo wafanya biashara wa Tanzania, dakeni fursa ambazo zinatokana na changamoto katika nchi zingine. Ndivyo inavyofanyika duniani. Hata huko Ukraine huko wanapigana vita, kwa wafanya biashara ni fursa. Sasa wenyewe mkikaa tu wafanya biashara wetu wa Tanzania mkakaa tu, maana mambo changamoto zitaisha na mambo yataendelea upande ule wa pili kama kawaida. Kwa hiyo tutumie nafasi hii katika kutatua changamoto hizo. Sisi tunafanya nini? Inakuwa ni fursa ya kuvuta wawekezaji, kukuza biashara, na hapa kwa Arusha kuvuta watalii.